Heri kaka, kwa heri, bado tutakukumbuka. Inna Allaha jamilun wa yuhibbul jamala, malengo ya ulu kipenzi chetu Jamila, kesho peponi dakhulu haukulala. Kwa heri dada, kwa heri, bado tutakukumbuka. Mfano kwake igani, madada na kina mama, utafurahi moyoni mwana shahada soma. Yani huyu si utani, kitabu alikisoma. Kwa heri dada, kwa heri, bado tutakukumbuka. Tunakuomba ya Allah, kwake uwe msaada, kwake Mariam Abdallah kwa kuvumilia shida. Mpe malipo na mala, mkinge nazo hasada. Kwa heri dada, kwa heri, bado tutakukumbuka. Tumpe zaka heshima huyu dada wa kalima, Hawa Salehe wa mama leo wakuwa mma, mfupi mwenye hekima, kulinde Mola mwema. Kwa heri dada, kwa heri, bado tutakukumbuka. Mama mlezi wa wanagavana wetu wa Kwale, sisi twafurahi sana leo kukuona mbele. Una cha kubaguana, si chuoni wala shule. Karibu mama, acheni tufurahike pamoja. Mama kipenzi cha Mungu, kipenzi cha walimwengu, mama usiye majungu, mbora we mcha Mungu. Mama muunga udugu waligopia wazungu. Karibu mama, achani tufurahike pamoja. Mcheza kwa utuzo walishasema wahenga, nami leo napongeza kwale umeshaijenga. Amani umesambaza, hakuna wa kukupinga. Karibu mama, achani tufurahike pamoja. Kati leo kwa amani, sifa zako hadharani, wanao niko makini, mama mfano sioni. Tukakuona peponi siku isiyo mfano. Karibu mama, achani tufurahike pamoja. Wageni mlo mezani na nyote mlo vitini, nazitoa shukurani kwa wote hapa wajani. Wanafunzi wenzanguni, jihisi mko nyumbani. Karibu Abi Shuraim, tufurahike pamoja. 0768734261 maifone ndo namba zangu kamili. Ukitaka tuonane nipate Abi Jibani, kituo cha Qur'ani, masomo na ushairi. Nimefika 30 beti nilizonakili, mama hapa kwaherini, safari imewasili. Taka nenda Msambweni mama, naomba nauli. Karibu Abi Shuraim, tufurahike pamoja.
Takbir.
Kwenye kibaya changu ingawa kwako kidonda, pakubwa pako si pangu, padogo ninapapenda. Nyama za ulimi
Takbir.
Takbir, takbir, takbir.
Shukran, jazakallahu khair, jazakallahu khair, jazakallahu khair.
Mashallah, mashallah.
Shukran.
Shukran sana malenga wetu kwa hilo shairi. Basi mstahiki gavana wa jimbo la Kwale, mama yetu Bi Fatuma Achani, naomba utulivu ndugu zangu. Hawa ambao wametangulia kusoma bado ni wanafunzi katika markazi hii ya Abu Shuraim, na kuna wale ambao leo wana graduate. Kwa heshima yako mstahiki gavana, tunaomba tumwalike ndugu yetu Ismail Wema ili aweze kutusomea Qur'an. Ni miongoni mwa wale ambao wana graduate. Karibu sana kaka Ismail Wema. Takbir!
Haya, huyo ni mwanafunzi Ismail Wema akiwa anawakilisha wale mahafala wetu waliokuwa hapa wakasubiri shida, matatizo ya kutafuta elimu, na leo hii wanaondoka. Wale ambao kwamba wameweza kutumbuiza kutoka mwanzo ni wale ambao kwamba wanaendelea na masomo yao wakiwa bado wako kwenye safari ya kuitafuta elimu. Kwa hivyo tunamkaribisha Ismail Wema aweze kutufikishia kisomo cha Qur'an akiwakilisha wale mahafala wengine wote ambao kwamba wametukusanya hapa siku hii ya leo. Marhaban bika.
أعوذ بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله، وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم، فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا، ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Masha Allah, Masha Allah, shukran wa jazakallahu alkhairi wa barakallahu fik. Ikiwa ni mwanafunzi Ismail Wema akiwa anawawakilisha wale ambao kwamba ni mahafala wanaoondoka. Kisomo hiki cha Qur'an utadhania amehifadhia kutoka Saudia, lakini hapa hapa Markaz Abi Shuraim. Kufikia kwa mwanafunzi huyu, naelekeza hii nafasi kwa Ward Admin Musa Faume aweza kuendelea katika hali ya kuwaita wale wanaostahili inshallah. Min fadhlik.
Shukran sana. Basi kwa ruksa yako mstahiki gavana, naomba nimwalike mwenyekiti wa village hii ya Shamu ili aweze kusalimia na kutukaribisha rasmi kwenye shughuli hii ya hafla. Karibu sana chairman.
Asante sana, asante sana Bwana Village Admin wa Bongwe Village Unit. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nachukua fursa hii kutoa shukrani kwa mama yangu kiongozi wetu gavana wa Kwale County Mama Fatuma Achani. Karibu sana kwa heshima na taadhima. Na nawakaribisha nyote ndugu zangu katika imani katika shughuli yetu hii ya leo. Mama Achani, sisi kama viongozi ama komiti wa Abu Shuraim tunakushukuru sana kwa mwaka uliopita ulijumuika na sisi pamoja, na inshallah vile ambavyo ilikuwa mwaka jana na mwaka huu nafikiri pia unaona mabadiliko. Kwa hivyo shukran mama, karibu. Mimi sitakuwa mrefu, karibu sana, karibu Abi Shuraim. Shukran jazila.
Shukran sana chairman. Basi kwa ruksa yako mstahiki gavana, naomba nimwalike ndugu yetu Shomali aweze kusalimia dakika moja tafadhali. Pia niwatambue wale walimu wote ambao wamefika. Walimu ni wengi mashallah, wameweza kufika, na huo ndio umoja ambao tunaulilia. Leo ni Mwazembe, kesho ni Mwachiromu. Kwa hiyo shukran sana walimu wetu kwa kufika.
Asante sana admini wa wadi yetu ya Bongwe Gombato. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, the guest of honor, our governor Kwale County, Honorable Mama Fatuma Achani, the assistant guest, all the protocol observed. I wouldn't like to say much because a lot have been said. One thing that I would like to remind you that unity is strength. Empowerment is not, niendelee na kizungu ama niendelee na kizungu ama niendelee na Kiswahili? Kizungu changu kimeishia hapa. Mama Gavana, karibu na nishukurani kuingia katika madrasa yetu hii.
Na mimi nitoe shukrani kwa walimu wote wa madrasa hii ya mtoto wangu Mwazembe ambaye kwa kweli anafanya vizuri sana, kwa sababu kila mara hafla ya hapa madrasa yetu anamwalika Mama Fatuma Achani, na gavana wetu Mama Fatuma Achani pamoja na ratiba nyingi ambazo anazo, lakini yeye ujizatiti afike mahali hapa. Nafikiri sisi wenyewe saa hii tunajionea Kwale yetu vile ambavyo mama anawajibika haswa hapa Diani. Mambo mengi yanafanywa ni kaunti yetu government kupitia Mama Fatuma Achani. Mama Fatuma Achani, wengi ya sisi hatukudhania yale ambayo yanafanyika yatafanyika, lakini watu wanasema yote huwa ni Mungu ndiye amepanga. Mungu ndiye huwa amepanga. Akishasema afulani awe kiongozi, wewe hata ukapitia wapi lazima ayo yatakuwa. Kwa hiyo wanadiani wenzangu, wasomi walio hapa, maustadhi, ni lazima sisi tumwangalie mama yetu Fatuma na tumpongeze. Na wakati tunampongeza, nafikiri mnajua kuna changamoto sana ya masomo haya ya madrasa. Madrasa hii mimi nitaka nikwambie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hauwezi ukapitisha fitina yoyote, huwezi kupitisha tuhuma yoyote na gavana wa Kwale akiwa ni Mama Fatuma Achani, au ataangalia tu hivi hivi. Kwa hivyo maustadhi, ni sisi tuikumbatie hii serikali yetu. Mama wa kwanza wa Kiislamu, mwangalieni Mama Fatuma Achani mahali popote Kenya na duniani, mwangalieni vazi lake tu, ni mtoto ambaye ameleleka. Kwa hivyo mimi nikimalizia nasema wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na namalizia na hapa kwa sababu ratiba nimefahamiwa ni ndefu, namaliza na hapa, na nataka musikize hiki kisa, na tafadhali maustadhi mko hapa, Ustadhi Machurumu, Ustadhi mjomba wangu Mustafa, Ustadhi mtoto wangu Mwazembe, hata kama hiki kisa hakimo katika vitabu, lakini sitaki kufedheshwa hapa. Nisemeni cha kweli tu, kwa sababu hekima yake ile ambayo inakuja ndio naitaka. Sasa sitaki niitwe hapa, ulikisoma wapi baadaye, sio leo. Kwa hiyo wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa mashwera yake na maswahaba zake, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, ngojeni kutapita mtu wa peponi, ngojeni kutapita mtu wa peponi. Pakapita bwana mwingine ambaye wallahi huwezi kumfikiria hata sijui, yani mtu tu hivi hivi. Siku ya kwanza kikao kile cha maswahaba na Mtume, maneno yalikuwa ni yale yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtu anaambiwa atapita mtu wa peponi yule yule. Bwana mmoja ambaye ni maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye vikao vyote vitatu alikuwa pale bwana yule akitabiriwa pepo, alitaka kujua mtu huyu anafanya ibada gani. Kwa hiyo alifanya ziara kumtembelea yule bwana akijifanya ni mtu ambaye ameharibikiwa ni safari. Akaingia kwa yule bwana akapiga wiki nzima ili angalie huyo anafanya ibada gani. Hata mtu yule afungi Jumatatu, afunge Alhamisi, hata pia saa nyingine anachelewa kuswali wakati wa alfajiri, anakidhi swala saa nyingine pia zinampita kwa dharura ambazo zinaeleweka, si kujikidhia tu kwa kusudi, kwa dharura ambazo zinaeleweka. Yule bwana alitaka kufunguka, maana amemaliza wiki na hajashika mita, aoni ibada kubwa ambayo yule paka atabiriwe pepo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takbir! Basi ndipo anafunguliwa na yule bwana, anaambiwa, anamwambia bwana, mimi si mwenye ambaye nilikuwa nimeharibikiwa na safari, bali mimi nilikaa vikao vitatu vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kutapita mtu wa peponi, ukapita wewe mara tatu. Ndio mimi nimejifanya ni mtu ambaye nimeharibikiwa na safari, ili mpitia hapa kwako niangalie unafanya ibada gani. Nimemaliza wiki na sijashika mita, nifungulie, unafanya ibada gani mpaka mtume wa Mwenyezi Mungu akutabirie pepo. Sasa hapa ndipo naingia katika ile mada yangu, nataka watu wasikize. Wenzetu wametabiriwa pepo wakiwa wako hai, Kwa mambo fulani ama kwa jambo hili ambalo sasa nalitaja. Anafunguliwa na yule bwana, anaambiwa wewe mwenyewe umekaa wiki mzima ukilala hapa kwangu, umeniona ibada ninazozifanya na nafikiri mimi kama ulivyoniona, lakini nina jambo moja mimi ambalo wanaifanya. Lipi? Anamwambia, mimi ninapomuona mwenzangu ana neema, basi muombea Mwenyezi Mungu isimponyoke mpaka mwisho wa pumzi zake. Takbir! Tumuombeeni gavana wetu amalize muhula wake wa pili, na serikali hii ya Kenya imwangalie kama ilivyomwangalia waziri wetu Mheshimiwa Mvurya. Takbir!
Allahu akbar.
Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale wasiojua, Ustadh Mwazembe ni mtoto wangu. Mama yake alitoka kule kwa kina Mshenga Bongwe, na baba yake ndugu yake mimi ambaye ni mtoto wa baba mkubwa ama ndugu yangu mkubwa. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi. Na huyu hapa mtu atauliza mayo tano na mlunga lunga wenda. Huyu wadi admin ambaye yuko hapa ni mjomba wangu pia. Azizi nitaeleza siku nyingine. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana ndugu yetu Shomali kwa hiyo nasaha fupi, na umesema usiulizwe, uulizwe siku zingine. Basi kwa ruksa yako mstahiki gavana, naomba nimwalike ustadhi wetu kwa niaba ya wale walimu wote Mwachirumu, tafadhali uweze kusalimia tafadhali. Na walimu tunaomba radhi kwa hizo nafasi kwa sababu shughuli ni nyingi na tumekubaliana. Ustadhi Mwachirumu, karibu sana mwalimu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kwanza nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenijalia kuweza kupata siku hii ya leo na vile vile kuweza kuteuliwa kuweza kuzungumza siku hii ya leo. Mstahika gavana, ndugu yangu Mama Fatuma Muhammad Achani na waandamizi ulioandamana nao, walimu wenzangu na wanafunzi wenzangu, mimi sitokuwa mrefu sana, lakini vile vile tu natoa salamu za mbunge wa eneo bunge la Msambweni Mheshimiwa Faisal Bader ambaye yuko safarini pale Nairobi. Amewasiliana na mimi jana, angekuwa pamoja nasi lakini amesema kwamba hatofika kwa sababu ya dharura za kikazi. Mimi kwangu tu ni kumpa kongole mstahika gavana kwa juhudi ambazo anazifanya katika jimbo hili la Kwale. Ni mfano mwema katika miongoni mwa wale wanawake walioko katika jimbo la Kwale na Kenya nzima kwa jumla. Mimi tu labda kwa zile dakika kidogo tu ningewasihi viongozi wenzangu wa kidini tuweze kumshika mkono na tuweze kumpongeza. Wallahi anafanya juhudi nyingi sana na ni lazima tuweze kushirikiana na kushikamana pamoja. Mimi nina mfano mmoja kupitia kwa mstahika gavana. Wakati mwingine tulitembelea ofisi yake pale tukiwa na kikundi chetu cha Interfaith, Waislamu, Wakristo pale na baadhi ya watu, tukazungumza maneno pale, lakini sisi tukiwa kama viongozi katika upande wa Islam tukaeleza, tukakumbushana, lakini nikaona kuna hatari kubwa sana. Maajabu, wale wenzetu tuliokwenda nao walikuja wakaketi, wakajipanga, wakaenda katika ofisi ya mstahika gavana, Sisi tukajisahau, wakajileta pamoja, wakaungana, wakatengeneza kongamano lao, wakatoa maombi yao na wakakubalika. Wanajiita Diani Fellowship. Ni wenzangu huwa niko nao, wakafungua mradi, wakamuita mstahika gavana, akakubaliwa. Lakini mahajabu ni sisi. Mimi kila siku huwa nasema, pamoja na tofauti zetu zote tulizonazo, hatuwezi kuzimaliza viongozi, maustadhi wenzangu, mamufti. Itilafu hizi zilikuwepo kwa wanavyuoni, zilikuwepo kwenye vitabu, ziko sana kwenye vitabu, lakini sisi bado mpaka leo kila mmoja akizungumza anatoa kitabu chake, nasema hii ndiyo sahihi. Ndugu zangu Waislamu, huu umma unataka kuelekezwa katika maendeleo. Kuna kijana hapa amesoma miongoni katika aya zilizoko katika Suratul Baqara, nimesikiza aya 200 na 201 pale. Mwenyezi Mungu anazungumza maneno ambayo ni sisi Waislamu yanatekana tuweze kuyafuata na sisi viongozi wa Kiislamu tuweze kuyazungumza. Maneno yale amezungumza ni mambo matano ambayo yanapasa sisi tulioko katika dunia hii ni lazima tuyafuate. Jambo la kwanza pale amesema anataka mema katika dunia. Mema katika dunia ni yapi? Ni yapi tutayafanya mazuri au mema yaliyoko duniani na yale ambayo tutayafanya hapa duniani kwa ajili ya akhira, ili Mwenyezi Mungu akatuepushe na moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, neno la kwanza ukiangalia katika tafsiri, mimi nasema kama Shomari, kama una mjadala tusionane inbox, tuonane ana kwa ana, kwa sababu naona mara nyingi mwenzake mtu akisema jambo moja tunaona sisi tunakerana. Ni wiki iliyopita tu tuna mtandao wetu, kuna mwenzetu alitualika, lakini mmoja akaweka swala la maulidi pale. Walai watu walitukanana kwa sababu ya maulidi. Yule mtu amesema tunawaalika maulidi. Kama hauna haja nayo achana naye, sio umjibu pale kwenye mtandao. Hiyo inaleta fedhea katika umma wa Kiislamu. Tuonane parawanza, tuitane kwenye kiwanja, tuzungumze, lakini unaeleza kwenye mtandao kila mmoja anaona. Ndugu zangu, lazima tutumieni hekima. Wakati wa kipindi cha mama niliona vile ilivyokuwa, lakini mimi huwa nachukua taasira. Tumwangalie Balkis, yule mfalme wa Abbas wa Saba. Angalia Nabii Suleiman alayhi salam, alimfuata na hikma, akaandika barua. Na Suleiman alikuwa na nguvu za kwenda mtoa yule mama malikia pale, lakini aliandika barua tena anasema bismillahir rahmanir rahim. Lakini sisi tunahitaji tushikamane na bila kuingia kwenye siasa. Mimi nasema siasa iko ndani ya dini. Nabii Musa alayhi salam, hebu tumwangalie alivyomfuata Firaun aliyekuwa bakhili, lakini alitumia kitengo cha dini. Lakini simuoni Mstahika Gavana kama ni bahili katika nafsi yake, na vitengo vingi. Na tumuungeni mkono ndugu zangu, walimu wenzangu, tafadhali nasema huku kuachana achana na kutendeana ambao sio, hii dunia inataka kutengenezwa na haitatengenezwa, lakini kitengo cha siasa kipo. Tuangalie ilmu, mama anavyofanya kazi. Mimi nikiwa kwenye ile kamati ya Basara County Government, mama tunazungumza naye, kuna madrasa, kuna tauhid tunapeleka basari, kuna ile ikra watoto wanasoma pale kwenye basari, kuna fungu mama amelitoa pale. Mbona tunaenda vile ambavyo tunafikiria? Tuulizane ambao tuko pale, anatusaidia na ametoa fursa. Madhali ile madrasa yule mtoto inajulikana kwamba iko na akaunti namba ile ambayo inapasa kutuma pesa pale, natoka vugula wako msirini namba madamu anachakakariwe atatoa sadaka. Lakini nazungumza viongozi wenzangu, tumuungeni mkono, tumwangalieni kwa jicho la rehma, tusisumbuke na yale mengine tunayoyazungumza. Kama tuna maneno tukutane, tuzungumze tatizo nini. Yeye yuko tayari kila siku akisema, anasema njoni tusaidiane. Lakini hapo ukiangalia wengine hawakuja.
Sasa wewe kama umemgusa na yeye asiseme, ninokandamiza tunakuwa mashallah mashallah mashallah, nitakugusa kidogo kwa sababu umenigusa kutumia hekima. Kwa hivyo angalia elimu anavyokwenda nayo, analipia elimu, anatusaidia kwenye madrasa, lakini mbona? Kwa hivyo nawaomba viongozi wenzangu wa kidini, tafadhalini, hebu tuketini, tumjenge, tumwelekeze pale ambapo panapasa, pale ambapo papasa tupelekeeni na hikima. Madamu yakawa hivi uwevyo naimba uwevyo hata sikizi. Hebu angalieni ile juhudi aliyoifanya katika zile kaunti 10 na ngapi, 12 nafikiri, atatuzungumzia. Kwale peke yake ndio imeruhusika katika basari, hata Mombasa hakuna. Mombasa hakuna. Mimi naishi pale Mombasa, county government ya Mombasa haina basari, imekosa katika zile kaunti 10 zile. Na mimi natembea kila siku, nawaambia mimi ni mjanja katika kutembea. Kwa sasa nimetembea katika zile kaunti 47, mimi nimetembea kaunti 42 kuangalia maendeleo yako vipi. Unashangaa. Nilienda kule kwa rafiki yangu Anyang' Nyong'o, hata nafurahi Madam Governor, kumbe kule huwezi aketi na wananchi kama hivi. Kila hivyo ukiangalia bodyguard ukisonga na wewe songa hapa, wewe songa, lakini angalia chai pia mnaandalia naye mtele baadaye kabisa, yuko pamoja na sisi. Kwa hivyo viongozi wenzangu, naomba tumshike mkono kwa kipindi hichi kinachokuja, angalau tupate yale yaliyobakia kwake, angalau tupate yale mafanikio ambayo anatarajia kwetu. Ni sisi tumweleze tuko na shida hii na tuko na shida hii, anasikiza. Mimi sitosonga sana, wajua ni mengi, ngine najua wakasema hivyo hivyo, ayuya kisanyuni kisanyuni, lakini mimi naona mafanikio mengi sana. Walai Mstaika gavana, wajua mimi mwenzenu, kwa kumalizia ile safari rally nilikuwa nikiona tu kwenye magazeti, TV nini, lakini nashukuru ulisema leo atirumu na vya kumule bendera. Nilinyanyua bendera kwa sababu yako bwana. Gari bwana alifanya taa, nikapigiwa ile inaitwaje mraido, pa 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 pa, nasema gavana achane. Mungu amzidishie heri. Keke kaona tuweni karibu, hata sisi tunapata ile faida bwana. Pengine unaweza kuninino eh? Wallahi hanyimi katika nafsi yake. Akipenda na wewe mkipendana katika nafsi zenu, enda hili, enda hili, enda hili. Lakini we tupunguzeni aya tafadhali, ustadhi mwanangu, tupunguze aya kidogo, saa nyingine pia tutoeni tafsiri zile za nini. Kwa hivyo nikushukuru baba yangu yule mwenzenu wa Chawee Shomari, nasema wewe ni mtoto wako, mimi nimetembea naye sana, hivyo visa vingine vyote, hata kusoma kwake pia nashukuru. Kwa hivyo kile ikisoma ile Qurani na mimi napata thawabu, simanya myangu wateliani so kuteria mwana tu kisambe kataka saidiwe pia. Kwa hivyo kwa hapo nasema poleni kama nimepita upande mwingine, lakini ni sisi walimu tuweze kukusanyana. Sisi tumesoma wengi, tuliotaharaji ni wengi. Kwa nini tusiketi tukaweka madrasa moja, tukaweka university sisi wenyewe? Kwa nini tuende mbali? Ama Ustadh Barak ni Abubakar, wewe kufundisha secondary, mino si nitachukua ile somo ambalo unabeboa. Lazima tuzungumzeni na gava tuseme sisi za kuika university Kenya dimu baba. Yanaosoma Madina yako hapa bwana. Hakuna mapya. Ni uchambuzi ndio basi ndio basi. Kwa hayo machache inshallah Mwenyezi Mungu atubariki. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana Ustadh Mwachirumu. Basi naomba kwa ruksa yako Sheikh Gavana niweze kumwalika mudiri ama head teacher wa madrasa hii aweze kusalimia na yeye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ba'du.
Mimi ndugu zangu huwa sipendi kurefusha maneno, lakini nianze tu kwa maneno ya babangu Shomali kutoa hadithi akasema asirekebishwe. Tunasema kwamba ni mambo ya kawaida na hadithi iliyozungumza ipo, wanazuoni wameizungumza, wengine wakasema ni sahihi, wengine wakasema ni dhaifu, ili mradi iko hadithi hiyo. Jambo la pili, napenda niwashukuru nyote mliobebwa na mamangu gavana wangu. Nasema gavana wangu kwanza kabla gavana wetu, gavana wangu Mama Fatuma Achani, yeye ndiyo aliwabeba hapa siku hii ya leo. Na tatu, naomba niwarekebishe wale wengine ambao kwamba pengine wanaweza wakachukulia mambo tofauti na vile ilivyo. Shairi ambalo kwamba limesomwa pale kuweza kumsifia gavana wetu, yale ni maneno ya ukweli na ndiyo maneno ambayo gavana wetu Mama Fatuma Achani anaishi nayo. Acheni niwaambie ukweli, Mama Fatuma Achani kuja kwake hapa, ikiwa kuna mtu atasema kwamba kuna masharti magumu sana kumpata Mama Fatuma Achani, hayo ni maneno ya uongo, ni maneno ya uongo. Sisi tunatakana tushirikiane naye na tumheshimu. Sheria na dini ya Kiislamu inatufundisha sisi, hata ukisoma vipi utapata kwamba tunahusiwa sisi kuwaheshimu viongozi. Kiongozi ambaye kwamba yeye ndiye aliyebahatika kupata mamlaka, huyo ndio kiongozi wako, upende usipende. Hii ndiyo sera tuliyofundishwa sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukahusiwa pia tusubiri yote ama changamoto zote ambazo kwamba huwa zinatokea, kwa sababu kusubiri ni bora kuliko kuleta fujo. Mama Fatuma Achani, siwadanganyi, leo nawaambia hadharani, kuja kwake mimi mwenyewe nimemuita mimi mwenyewe. Viongozi wako, maward admins wako, lakini wao wenyewe pia wanatambua kwamba Mama Fatuma Achani hana ugumu wowote. Mimi nimetype na message sijafuta, na Mama Achani ni miongoni mwa wale viongozi ambao hawezi kukupuza, labda awe ameshikika, na hata akishikika atakujibu. Nimemwandikia SMS mimi mwenyewe na akajibu, insha Allah nitafika. Pale alipo anabujiwa na mengi sana. Kuna sehemu amenitajia, siwezi kuitaja, alikuwa aende, lakini kwa nini amekuja? Yeye hana ubaguzi hata katika mambo haya ya madrasa. Kwa nini amekuja? Amekuja kwa sababu yeye anaheshimu system hizi za madrasa na anaheshimu kila ambaye kwamba atamheshimu. Mimi nakuombea Mama Fatuma Achani, sina sifa nyingi mimi isipokuwa nakuombea Mwenyezi Mungu akuhifadhi, na pale ulipofika Mwenyezi Mungu akufikishe mahali pazuri zaidi, na kila ambaye atakuwa yuko against wewe kihali yoyote ile, Mwenyezi Mungu amregeshee ubaya wake na wewe uweze kupita.
Amin. Amin.
Mwisho kabisa, madrasa hii ndugu zangu, mnavyoiona, nafikiri matunda mmeyaona, matunda mmeyaona. Tunakwenda polepole. Sisi hapa hatuna ufadhili, lakini wafadhili wa kwanza ni wazazi wa Markaz Abi Shuraim. Wafadhili wa pili ni wale ambao wenyewe wanajitolea. Mnakaribishwa ndugu zangu, yeyote yule ambaye anataka kujitolea pale anaruhusiwa. Hatuna ufadhili, ufadhili ni huo ambao kwamba sisi tumesema. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Shukran sana mwalimu, na hayo uliyosema ni ukweli. Wewe mwenyewe ulichukua jukumu na kumwalika mstahiki gavana na leo amefika. Basi kwa ruhusa yako mstahiki gavana, naomba nirejeshe nafasi hii kwa political advisor ili aweze kuendeleza program, na sisi watu wa Bongo Gombati na watu wa Ukunda Ward na watu wa Diani kwa jumla tunashukuru ujio wako katika hafla hii, tunafarijika na tunakaribisha tena kwa shughuli zingine. Asanteni sana, karibu.
Asante sana bwana administrator, mama governor, walimu mlio hapa, ndugu zangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mimi sitachukua maneno mengi kwa sababu wakati, ningemuuliza tu mwakilishi wa bwana MCA kama yuko aje atusalimie.
Asante sana political advisor wetu. Basi mgeni wetu wa heshima, Gavana wetu wa Kwale dadangu Fatuma Mohamed Achani, wageni wote walioalikwa, mashehe wetu, maustadhi, wazazi, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Najua leo kuna mambo mengi sana, kwa hivyo mimi sitakuwa mrefu. Nataka tu nishukuru kamati hii ya Abi Shuraim na nihimize sana wazazi tuweze kupeleka watoto wetu katika madrasa hizi za tahfidhi, kwa sababu kuhifadhi Qur'an kuna faida kubwa sana. Miongoni mwa ile faida ya kuhifadhi Qur'an ni atapewa nafasi yule aliyehifadhi Qur'an kutetea watu takriban 7 ama 10. Kwa hivyo miongoni mwa wale atakaopewa nafasi, kama wewe ni mzazi atakuacha kweli. Siku ya Kiyama ni siku nzito sana. Kwa hivyo tunahimiza wazazi na sisi viongozi tuweze kupatia support madrasa zetu hizi. Na najua mstahiki gavana yuko mstari wa mbele katika kusaidia masuala haya ya madrasa. Kuna mengi ambayo hatuwezi kuyataja hapa. Yuko mstari wa mbele kabisa katika kusaidia masuala haya ya madrasa, mimi nikiwa shahidi. Pili, nafikiri Ramadhani inakuja, watoto wetu hawa wako mstari wa mbele kabisa kutuswalisha ile swala ya tarawih, na baada ya pale huwa kuna kitu labda pia wanapata. Kwa hivyo hizo ni miongoni mwa zile faida, na Mwenyezi Mungu mara nyingi wanawahifadhi. Kwa hivyo tufanyeni bidii, kwa sababu sasa kuna mambo mengi sana ya shida shida, vipanga, Chairman Mainga Mango pia zikazidi sana. Kwa hivyo naomba mashaka wetu mwezi wa Ramadhani tuungane pamoja tuvunje hizi mango. Kwa hiyo mengi, asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana bwana PA. Kabla ya kupeana maiki hii kwa mkubwa, ndugu zangu tu wa Bongo, nitaka niwaambie serikali yetu ya kaunti ikiongozwa na magavana haina milango. Imefungua milango, wala usijitie wasiwasi. Vile mwanangu Ustadh Mwazembe amesema, alimpigia mwenyewe gavana, kumaanisha gavana wetu anafikika. Usiwe pale mwalimu ama mzazi ukawa na hofu, pengine juzi na jana uliambiwa haya na haya. Hapana, serikali ya Madam Fatuma Achani akiongoza mwenyewe ametuamrisha kuwe na open door policy, mtu asizuiwe yoyote. Kwa hivyo yule yuko pale ni mzazi, ni mwalimu. Ndugu zanguni, tushirikiane na serikali yetu. Mama Achani anajitolea kama mlivyoona, mtu kapigira mtu debe sana, lakini mwenye mkaona pengine hakuna fikra mbaya mbaya ziuso. Ndugu zanguni, atuongane kiongozi yuya umbeni sekantamuye uvoyeni Mlungu. Sisi tunatafuta kiongozi kwa sababu tupate huduma, na kama mama huduma anazitoa, kwa hivyo kusiwe na pingamizi. Yale maneno mengine maneno tu, mamwona mwenyewe Gavana Achani anavyoshughulika, na testimony imetolewa hapa na babangu mzee Mwazembe. Kwa hiyo ndugu zanguni, nawauliza kwa unyenyekevu, wale ambao walikuwa na hofu, huo mwalimu, huo mzazi, huo mwanafunzi, tafadhalini, we have an open door policy kwa serikali ya kaunti inaongozwa na mama Gavana Achani. Sitachukua mengi, asanteni sana. Kwa sasa nachukua fursa hii kumuita gavana wetu Mama Fatuma Achani atuambie ushauri wake. Karibu gavana.
Eh, soja pale au tumzuma akija. Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha siku ya leo tumeweza kukutana tena kwa sababu ya kushuhudia vijana wetu wa kuweza kugraduate na vile vile pia kuwasikiza wakiweza kusoma yale ambayo wamefundishwa na walimu. Napenda kuwapongeza walimu wa madrasa hii pamoja na wazazi wote. Kwa sababu ukiangalia ile attendance ya function hii na zile function ambazo huwa naenda tofauti tunaiona. Hii ni kumaanisha pia wazazi wamejitolea kusimama pamoja na wanafunzi pamoja na walimu. So niseme pongezi sana kwa wazazi, na hii inaashiria kuwa kazi nzuri inafanyika katika madrasa hii, na langu tu ni kuwapatia pongezi na kuwahimiza. Na ni kweli leo niko na hafla nyingine, ndio sababu nimekuja kwa muda mfupi. Niko hapa lakini nangojwa Samburu. Kwa hivyo nimesema kote kote lazima nifike, na hao mashehe wanajua Ukipatiwa uongozi, uongozi ni dhamana, na dhamana hii ni lazima utumikie wananchi wote bila ya ubaguzi. Kwa hivyo nimefika hapa, lakini vile vile nikikosa kufika kwa wale wa Samburu, wale ambao wako kule Samburu, nao pia watafikiria ni kuwa gavana ana ubaguzi ama siwezi sitendi kwa ile haki ambayo inafaa ifanyike. Kwa hivyo niko hapa, lakini vile vile naenda Samburu, ndio sababu tumesema tunakuja kwa muda mfupi, wakati sherehe zinaendelea, sisi mturuhusu tuweze kusonga mbele. Na sitokuwa mzungumzaji mrefu, langu tu ni shukrani, na nafikiri kila mzazi na kila mtu ambaye yuko hapa ambaye amesikiza vizuri wale wanafunzi wakisoma Qurani, kama teka kukuta mwako nafsini labda na problem fulani, ndivyo ama sivyo? Nafikiri kila mwenga ambaye akasikiza, ukisikiza wale wanafunzi vile ambavyo wanasoma, kila mmoja hapa ametamani awe ni mwanawe. Kila mtu hapa ametamani. Nafikiri ndio tumeona watu wengi wakisimama wakenda wakituza, kwa sababu kazi imefanyika. Mtoto mdogo ya kusomea Qurani, yani inaleta furaha na inatupatia taswira ya kuwa kama sote tutahimiza hao watoto wabaki madrasa wasome, na imani kule mbele kutakuwa kuzuri zaidi. Yale masuala ambayo yanaendelea sasa hivi kudidimisha dini, nafikiri tukiendelea hivi masuala mengi yatapungua, kwa sababu kwetu yako ndivyo masuala si mazuri, maneno si mazuri. Utamuona mtoto wa kike, utamuona mtoto wa kiume, wote katika zile maisha ya kidunia yamewatweka, na si watoto pekee, hata sisi pia wazazi wakati mwingine tufanya maneno ambayo yanadhalilisha dini yetu. Kwa hivyo tukija mahali kama hapa pia tukumbushwa kuwa kuna leo na kesho, na sasa hii dunia tupo tu, ni muda mfupi tu, lakini kesho kuna maswali ambayo tutaenda kuyajibu na yote yanalingana na dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haya yote ambayo walimu wanafanya wanazidi kutusaidia, wazazi tuendelee kushika mkono. Na nimefurahi Sheikh Mwazembe akisema hii madrasa wanaoshikilia, wanaofadhili ni wazazi. Hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kutushikilia dini yetu isipokuwa sisi wenyewe. Ndio pale ambapo Mheshimiwa Tawangushe Toma Chirumu alipozungumza masuala ya kuwa walimu washikane, wazazi washikane, Waislamu washikane, tuweze kutengeneza university yetu. Inawezekana. Kama haipo katika ile sheria ya kaunti, pengine kaunti haiwezi kujenga, lakini sisi wenyewe tukishikana kama umma wa Kiislamu, uwezo ule inawezekana kushikana na masuala yakawa rahisi kabisa. Kwa hivyo nataka tu niseme dini tutaijenga sisi wenyewe, na kama nikiporomosha pia tutaiporomosha sisi wenyewe. Tuendelee kushikana kwa pamoja. Na Sheikh Mwazembe, mimi nataka nikushukuru. Ni kweli ulinitumia message kutaka nihudhurie, na nafikiri jana ziloni kwamba mwanangu kesho naenda Samburu. Kama itawezekana tukianza mapema itanisaidia, tusipoanza mapema itanikoroga. Na ukinihakikishia kana inshallah watu wataanza mapema, namba hii ikafika. Lakini nalo niko mtu wakati natuza message pia ngakutana na mwana akanumira message, lakini akanumira message ya kunifiorera. Huyu kiongozi pia ni mwanadamu. Nitaangalia simu, lakini si zote ambazo zitajibiwa kwa wakati mmoja. Wakati mwingine pia mimi nimeshika, kwa mfano za vinoshona sikiza mambo ya Qur'ani keza kwenye hafla bana message ambayo kajibiwa ino ngumu, lakini kama ukanyumira message kukanyumira pia zina kukanyamba ulavi, alafu ye the next thing unatununumira kulavisa. Kesho utalaumu kiongozi, useme kiongozi ajibu, kiongozi anakudhalilisha, lakini tunaendelea hivyo mimi kupiga bloki. Kwani nitakublock manake mbona unsononese na simu yangu? Na mwanaje bo? Ni haki kweli. Lakini shaka amenitumia tu message tuomba angalau uweze kuhudhuria hafla. Kamanda uweza ama kamanda shindwa, sindamwambia. Na nimwambia mimi nitaweza inshallah, lakini watu wakianza mapema inshallah nitafika. Wale wa Samburu pia nimezungumza na wao wenyewe. Na pia inshallah Mwenyezi Mungu akiniwezesha nitafika. Kwa hivyo kitu ambacho nasema, kiongozi ni mwanadamu, tutemeni safari kwa wema, na kiongozi naye pia atazidi kuwa mwema. Na samba kama 1800% perfect.
Na mapungufu pia mimi ni mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye yuko kamili, na ndio sababu kila siku anawauliza masheke zangu, wakati mkiniona naenda kinyume na yale ambayo dini imeamrisha, jamani niteni, nikumbusheni, mama rudi kwenye njia iliyo sawa, kwa sababu mimi nikifanya jambo lolote la aibu, nikifanya kitu chochote ambacho kiko kinyume na sheria, wale ambao watapata fedhea ni Wakwale wote, including wale masheke zangu. Aidha sheke unaniunga mkono ama kuniunga mkono, nchia mbora fedhea, sheke pia wewe utapata fedhea. Kwa hivyo ndio sababu wanasema mimi ni mwanadamu, kama kutakuwa kuna mahali nakosea, nimeenda vibaya, niitwe nirekebishwe. Mchere sikira nchere mdide sana Sheikh Machiri mara ni kama nchere sizana cha chidide. Kwa hivyo kuniinya na kunirekebisha haina shida sana. Mimi nimesema sitokuwa mzungumzaji mrefu. Nataka niwapongeze wale wanafunzi wetu wote ambao wana graduate siku hii ya leo. Naomba nipeane support yangu ya shilingi 50,000 kwa
Takbir,
alafu vile vile wale mahafala wetu wa siku hii ya leo ambao wana graduate pia naomba niwapee zawadi yangu ya shilingi 5,000.
takbir.
Hii shilingi 50,000 imeongezwa shilingi 2,000 na Bwana Mwazugwe. Haya, Mheshimiwa Mshenga yatuma shilingi 5,000 kuongeza pesa hii. Mheshimiwa Kitengele hayupo hapa, ametuma mwakilishi pia naye ameongeza shilingi 5,000. Shukran sana, jazakallahu khair, mwambie tumeshukuru na Mwenyezi Mungu amzidishie pale ambapo amepunguza inshallah. Haya, Mheshimiwa mbunge wetu wa Msambweni tumeambiwa ako shughuli ya kikazi pale Nairobi. Mheshimiwa Faisal pia yeye ametuma mchango wa shilingi 10,000. Shukran sana, jazakallahu khair, mwambie tumeshukuru sana, pale alipopunguza Mwenyezi Mungu amzidishie inshallah. Director Muhammad anatuma shilingi 1,000 kwa njia ya M-Pesa kwa Sheikh hapa. Haya, msalamu wangu akanamba yeye long term. Bwana wa long term. Timtolwa long term. Shilingi 2,000. Shukran sana, jazakallahu khair. Haya, naomba nikukabidhi please. Na hizi shilingi 5,000 ni zawadi ya wale watoto wangu ambao wameweza kugraduate siku hii ya leo. Jamani, naomba nikomee hapo, na kama kuna mahali pengine nimepagusa vibaya, poleni mwanadamu.
Hizi tauziwa shahada zero. Yeye tu kawaida tu
Mwenyezi Mungu atubariki sisi wote inshallah.
Saiki, kwa heshima yako kuna hawa graduates.